Kweli umepikwa vizuri, ina maana kwamba hauna sababu ya kuitwa kwenye kamati ya maadili, maana unajua maadili yote.
Ndio.
Sasa inakuwaje kuna huyu ambaye anaitwa mbunge Jerry Slaa ambaye alikuwa mstahiki meya hapo Ilala hapo awali, si ndio?
Mbunge wa Ukonga,
Ni mbunge wa Ukonga, na huku Bishop Josephat Gwajima ambaye ni mbunge wa Kawe, ambaye of course ni mgeni lakini ni mtu wa kuongea sana katika masuala ya kwanza miiko ya dini zaidi.
askofu.
Sasa inakuwaje hawa watu, maana tumeongea kuhusu msamaha.
Nimekuelewa pointi yako, nimekuelewa, na hao nitawazungumzia katika aspect mbili tofauti,
Na ndio. Ndio.
Naam.
kwa sababu kuna mtu ambaye amepikwa lakini inawezekana amekengeuka tu, lakini kuna mtu ambaye hajapikwa. Sasa hao ni watu wawili tofauti. Labda nianze na huyu mtu aliyepikwa. Unajua Jerry Slaa amekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, kamati yenye maamuzi ya kitaifa hili, ambaye anajua miko taratibu za nchi yetu, lakini pili kwa chama chetu, kwa sababu jambo linapoongelewa kitaifa ambalo limebebwa kama ajenda ya chama chetu, hakuna mtu ambaye anaweza kapinga. Sawa? Na ukipinga basi uje kwenye vikao ushauri, lakini sio kwenda public ukapiga kelele. Hilo sio maadili, sio yani sifa kwanza za kiongozi. Kiongozi unapoona kwamba kuna jambo hujalizishwa, kuna namna sasa ya kulifikisha kwa ajili ya kushauri. Lakini yeye sio msemaji wa bunge hadi ukaseme kwamba bunge lina 1 2 3, maana yake unafedhesha bunge. Kwa hiyo lazima tujue miko taratibu za kutoa taarifa ambazo zinajadiliwa, kwa sababu jambo lolote linaanza kama idea ya mtu mmoja. Mtu mmoja anachokoza. East Africa Television, EastAfricaRadio, wale watu vipindi vyao havina maana. You see? Sasa ukiingia kichwa kichwa huelewi, unasema kweli thibitisha, lakini kumbe ndio redio inayofanya bora kwa mjini hapa. Ndio redio ambayo ina vipindi ambavyo Watanzania wanaenjoy na kusikiliza.
Asante sana.
Leo hii tunaongelea msamaha ni kwa sababu ya mazingira. Lakini nikija kumzungumzia kama Askofu Gwajima, bahati nzuri kakangu, nikiwa kwenye hizi kampeni nimejaribu kuona nini alicho nacho. Mimi naamini kwamba alipaswa kujua taratibu lakini na kujifunza. Unajua kwenye maisha kuna kitu kinasemwa utaratibu wa sehemu watu walipo, Yaani usipoendana na utaratibu wa mahali watu wanapoishi, wewe lazima uonekane kama ni kiruirui.
Naam.
Sawa?
When in Rome.
Yes, sasa katika mamba 20 kenge lazima aonekane. Sasa katika kuonekana wewe ni kenge, lazima ujue kwamba kumbe natakiwa nikashinde majini ili mimi nionekane tu ni mamba.
No.
Why? Kwa sababu unaposimama na uelewa wako ubaki kuwa uelewa, lakini ajenda ya nchi haiwezi kujadiliwa na mtu mmoja, yani ki negative, yani kihasi.
Kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu tayari image ya taifa letu unaenda kuimegua, image ya nchi yetu unaenda kuiharibu. Lakini mimi ambacho simlaumu Gwajima kwa sababu ule ni msimamo wa kwake, lakini unapoanza kuataki watu unapotaka kusema fulani kafanya hiki ndio maana anafanya hivi, hilo sasa ni kosa.
Naam.
Wewe sema mimi siamini hili kwa sababu liko hivi, msimamo wangu ni huu.
Msimamo wangu ni huu.
Lakini watu wanaogopa, wanasema da, Jumapili inapiteje Gwajima huko kanisani? Sasa hayo unless una jambo.
Unless una ushahidi ambao umeambia hata na PCCB kwamba kama una ushahidi wa mtu kafanya kitu ndivyo sivyo, leta ushahidi, wasilisha pale, waambie mimi nimekuta hii hapa.
Yes. Yes, lete. Kwa hiyo kimaadili wale hawako vizuri, walipaswa kuomba msamaha kwa taifa letu. Lakini kwa sababu msamaha unaombwa na mtu anayekiri kwamba amekosea, hawezi kuomba msamaha. Sijui umeelewa? Kwa hiyo wana haki ya kutokuomba msamaha kwa sababu wanaamini waliotenda ya kufanya yako sahihi.
Nimekuelewa fika.
Lakini pili, unapoitwa kwenye kamati ya maadili, Napo hapa labda nipazungumzie pia, hata nchi yetu sasa inaanza kupotea. Hizi social media zinajaribu sana kuchochea mambo na yaonekane sio mambo. Kimaadili, kamati ya maadili inakaa, lakini zinatoka clips kwenye social media, zifanye hivi, bado linalo ni kosa. Kwa nini? Kwa sababu ile ni kamati ya maadili inapaswa kuendeshwa kimaadili. Lakini mtu ameshindwa kukaa kwenye kiti, unaona kwenye social media eti amekataa kiti.
Unaonaje labda kama wangeamua kuzuia kurekodi matukio yale kabla ya maamuzi ya kamati ya maadili kutolewa?
Na ndo procedure.
Yaani kimaadili huwezi kuendesha kamati ya maadili alafu wanarekodi waandishi wa habari wowote wale wanazirusha. Nini wanakifanya? Manake wanatoa taarifa kabla ya kamati kuchakata na kukusanya ushahidi kujua kwamba kilichokuwa kinatakiwa kufanyika ni sahihi.
Lakini hapo hapo according to katiba yetu ambayo ndio tuseme operating system ya taifa letu nzima, ni kwamba mtu ana uhuru wa kujieleza mradi asivuke ile mipaka labda ya kumtukana mtu na kadhalika, lakini uhuru upo wa kujieleza, na mitandao ya kijamii inatumika kwa njia mbalimbali kuhabarisha watu, na hata mtu akijisikia kusema kitu fulani mradi hajakutukana, hajakuambia kitu hasi au hajakuaccuse, sio?
Very good. Very good. Ni kweli wa kujieleza. Ndio. Ndio.
Si ndio? Inaruhusiwa.
Mtangazaji, hujanielewa. Yaani ninaposema kwamba tunazungumzia hapa maadili, sawa? Unaposimamia kamati ya maadili, sawa? Yaani hiyo ni siri ya kile kinachokuja kuzungumzwa. Huyu mtu uhuru wake anaitwa ili aje atoe maelezo kwenye kamati na kamati ipitie na kukusanya ushahidi kutokana na maelezo yale, then ije na nini na outcome kwamba jamani, tumeona 1 2 3.
Ndio.
Lakini leo hii mimi umeniita kwenye maadili na kuja hapa narekodiwa, kile ninachokisema kiko nje. How can you judge? Je, wale walioko nje wanakipokeaje? Kwa hiyo unaweza ukaja kuja na maamuzi ya watu, sio kamati, kwa sababu watakuwa wao wanasema hii amekosea, hii amekosea, hii amekosea, kumbe wewe uliona kawaida. Kwa mimi tu kama mtawala sikuona afya ya tunaposema kamati za maadili zimekaa, ile ni kamati ambayo inapotoka basi ndipo tupate nini kiliendelea kwenye maadili.